Hello everyone, welcome back to my channel. It's me again, your favorite girl Lily of all time. Asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe, kucomment and share in this channel. And today tuna video mpya ambayo tunaenda kuongelea kuhusu maji ya bamia na namna gani unaweza kuyatengeneza ukiwa nyumbani. Hii kitu bwana, hii kitu jamani ni kitu kizuri sana, ni nzuri sana kwa afya ya mtoto wa kike, and I'm going to like kuongelea sana kwa upande huo. Lakini pia faida yake nyingine ya haya maji ya bamia bwana, yanasaidia kukuza nywele au kufanya nywele ziwe imara, yanasaidia kuongeza, wanasemaga ni nini, wenye matatizo ya magoti wale inawasaidiaga pia, and pia kwa mtoto wa kike inaongeza ute wakati wa tendo. So all you have to do is kuwa na bamia zako safi, zioshe vizuri. Baada ya kuziosha, zikatekate vipande vidogo vidogo kama hapo mnavyoona ninavyovikata vya kwangu, and then baada ya kuviosha na kuvikata, utatafuta kikombe chako, kinaweza kuwa ni kikombe au jagi, utadumbukiza hizi bamia zako and then utatia maji yako kwa kiasi according kwa wingi au ujazo wa bamia zako. Mimi nitumia bamia sita, kwa hiyo maji yangu nikata kwenye ili kombe likubwa. And then ukishamaliza kutia maji, unahifadhi kwenye fridge au sehemu yako tulivu ambayo imetulia, unaiacha hapo kwa masaa 24 ili uje kuyanywa tena. So as you can see hapo nishatia maji ya kutosha and then tena kuhifadhi kwenye fridge kwa masaa 24. So baada ya masaa 24 nitakuja nitayatoa, nitamimina maji yangu kwenye glasi na kuyanywa. Jamani, ya maji ni mazuri sana kwa wale ambao mna ute ukavu, I mean mnakuwa mkavu wakati wa tendo, haupati ute ute, na ute wa mwanamke msafi unakuwaga kama hivi, unaona, huo ndo ute msafi, healthy discharge kwa mtoto wa kike. So hizi bamia zinakusaidia sana, zitakuongezea ute and then ute utakusaidia sana kwenye tendo, utakuwa hauchubuki, hauna haja ya kutumia lubes or anything like that. Look at that, hiyo ndo namna au ute unatakiwa kuwa wa mtoto wa kike kutoka kwenye nunu zetu. So all you have to do is to make something like this ambayo itakusaidia kukuongezea ute kwa ambayo wewe ni mkavu, itakusaidia mno mno mno. So ukishakunywa hii ukasteam kuki yako ukanywa na magic tea, jamani jamani, you guys, you know what I'm talking about, right? Yes, yes, yes. Mimi nikanywa zangu glasi yangu moja ya kushiba, na unashauriwa unywe hata mara mbili au mara tatu ndani ya wiki na kusaidia sana. Thank you so much for watching this video. Let's meet another time. It's me again, your favorite girl Lily. Mwaka lazima lazima tujue yote, tufanye yote watoto wa kike. Yay! Don't forget to subscribe, comment and share in this channel. Bye bye. See you next time.